Jeshi la Polisi Tanzania latoa kauli, puuzeni taarifa za Jacob kutekwa, tunamshikilia polisi. Baada ya taarifa kusambaa kuhusu meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob kudaiwa kutekwa na watu waliojitambulisha kuwa ni askari polisi, Jeshi la Polisi Tanzania limeweka wazi kuwa linamshikilia mwanachama huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Taarifa ya msemaji wa Jeshi la Polisi Tanzania DCP David Misime imesema polisi inamshikilia Boniface Jacob, mkazi wa Mbezi kwa Masaku jijini Dar es Salaam, kutokana na makosa ya kijinai anayohukumiwa nayo, hivyo wananchi wapuuze uongo unaosambazwa mtandaoni kuwa ametekwa. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye baada ya taarifa kusambaa kuhusu meya wa zamani wa Ubungo Boniface Jacob kudaiwa kutekwa na watu waliojitambulisha kuwa ni askari polisi, Jeshi la Polisi Tanzania limeweka wazi kuwa linamshikilia mwanachama huyo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hatimaye Michael Battle atoa kauli, tutaisapoti serikali ya Tanzania lakini hatutarudi nyuma katika demokrasia. Balozi wa Marekani nchini Tanzania Michael Battle amesisitiza kuwa nchi yake itaendelea kushirikiana na Tanzania katika masuala mbalimbali na kusisitiza haitarudi nyuma katika uwazi wa masuala ya kidemokrasia na haki za binadamu. Michael Battle amesema hayo kwenye mkutano wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD kilichowakutanisha wadau kujadili na kufanya tathmini ya hali ya demokrasia nchini kilichofanyika leo Septemba 19 mwaka 2024. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye balozi wa Marekani nchini Tanzania Michael Battle amesisitiza kuwa nchi yake itaendelea kushirikiana na Tanzania katika masuala mbalimbali na kusisitiza haitarudi nyuma katika uwazi wa masuala ya demokrasia na haki za binadamu. Warioba atoa kauli, chaguzi za mwaka 2019 2020 tulijikuta kama tumerudi kwenye chama kimoja. Waziri Mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba amesema uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 zilikuwa kama ajali kwa sababu hazikuwa katika utaratibu wa kawaida, ikiwemo mawakala kusambaratishwa wakati wa kuhesabu kura hizo. Jaji Warioba ameendelea kusema kuwa hali hiyo imeanza kuibua hoja na maswali kuhusu kuaminika kwa waliosimamia chaguzi hizo za mwaka 2019 2020 na kama wataendelea kusimamia tena chaguzi zinazokuja. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri mkuu mstaafu Jaji Joseph Warioba amesema chaguzi za serikali za mitaa za mwaka 2019 na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 zilikuwa kama ajali kwa sababu hazikuwa katika utaratibu wa kawaida, ikiwemo mawakala kusambaratishwa wakati wa kuhesabu kura hizo. Haya, serikali yaomba kibali kupekua simu akaunti ya X ya Boniface Jacob. Serikali imewasilisha mahakamani maombi mawili likiwemo la kupekua vifaa vya elektroniki na akaunti ya mtandao wa X yani Twitter ya kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Boniface Jacob ili mpelelezi aweze kuvifanyia kazi ya uchunguzi. Shtaka lingine lililosomwa mbele ya Boniface Jacob aliyewahi kuwa meya wa Ubungo maarufu Boni Yai ni kuchapisha taarifa za uongo kwenye mitandao, mashtaka ambayo ameyakana. Pia upande wa jamhuri umeomba mahakama izuie dhamana ya muda. Boniface Jacob amepandishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Septemba 19 mwaka 2024 baada ya kukamatwa Septemba 18 mwaka 2024. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye serikali imewasilisha mahakamani maombi mawili likiwemo la kupekua vifaa vya elektroniki na akaunti ya mtandao wa X yani Twitter ya kada wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Boniface Jacob ili mpelelezi aweze kuvifanyia kazi ya uchunguzi. Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe asema tunapata wakati mgumu kutekeleza wajibu wetu. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Mbowe amesema ili demokrasia ionekane kuwa na maana inapaswa kutambua haki, na hilo linawezekana kukiwa na utashi wa kisiasa ambao hasa unatakiwa kutoka kwa waliopewa dhamana ya kuliongoza taifa. Mwenyekiti Freeman Mbowe akizungumza katika mkutano wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD uliowakutanisha wadau kujadili hali ya demokrasia nchini Tanzania, amesema kwetu huu ni mwezi wa maombolezo. Ndiyo maana nilisema tunapata wakati mgumu kutafakari kufanya wajibu ulio bora ndani ya TGC wakati tukilia kwa dharia inayotupata. Freeman Mbowe ameongeza kusema kuwa kuna utamaduni kwa waliopo madarakani kuamini utashi wa kuongoza ukuu ndio unapaswa kuwa na dira ya taifa, jambo ambalo sio sahihi kwa sababu dira ya taifa inapaswa kutokana na misingi ya katiba ya nchi. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Freeman Mbowe amesema ili demokrasia ionekane kuwa na maana inapaswa kutambua haki, na hilo linawezekana kukiwa na utashi wa kisiasa ambao hasa unatakiwa kutoka kwa waliopewa dhamana ya kuliongoza taifa. Mpina dhidi ya Hussein Bashe, Mwigulu Nchemba na bodi ya sukari kusikilizwa leo. Kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, dhidi ya waziri wa kilimo, waziri wa fedha, bodi ya sukari na mwanasheria mkuu wa serikali inatarajiwa kusikilizwa leo katika Mahakama Kuu Masijala ya Dar es Salaam. Katika kesi hiyo inayosikilizwa na Jaji Arnold J. Kaleikino, Luhaga Mpina anapinga uamuzi wa waziri wa kilimo Hussein Bashe kutoa vibali vya ununuzi wa sukari kupitia bodi ya sukari kwa makampuni ambayo hayamiliki viwanda vya sukari wala biashara ya sukari. Pia Luhaga Mpina anapinga waziri wa fedha Daktari Mwigulu Nchemba kuruhusu kamishina ya mamlaka ya mapato Tanzania TRA kuruhusu kampuni za vocha kuingiza sukari nchini bila kulipa kodi na kusababisha sukari hasara ya shilingi bilioni 1.58. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye kesi ya kikatiba iliyofunguliwa na Luhaga Mpina, mbunge wa Kisesa kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, dhidi ya waziri wa kilimo Hussein Bashe na waziri wa fedha Mwigulu Nchemba, bodi ya sukari na mwanasheria mkuu wa serikali inatarajiwa kusikilizwa leo katika Mahakama Kuu ya Masijala jijini Dar es Salaam.